Kuna ahadi zingine zimetolewa, lakini sitaki kukurupuka, nitakupa taarifa hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini wachezaji wa Harambee Stars wana kila sababu ya kushinda mechi dhidi ya Zambia na zinginezo zinazofuata, manake rais amenguruma tu muda mchache uliopita. Lakini bado kwamba wauguzi wanagenzi zaidi ya 300 kutoka maeneo wameandamana hadi makao makuu ya Wizara ya Afya kushinikiza kupewa barua za kuwaruhusu kuendelea na masomo yao nyanjani. Wanafunzi hao kutoka vyuo vikuu tofauti wamepinga vikali hatua ya Waziri wa Afya Aden Duale kufutilia mbali barua zao, ila hali tayari walikuwa wameanza kuhudumu katika vituo mbalimbali vya afya kwa zaidi ya majuma matatu. Wametaja sababu iliyotolewa na Waziri Duale kwamba hawafai kuhudumu kabla ya kufuzu kama isiyofaa, wakisema baadhi yao tayari walikuwa wamefuzu na wakapewa barua za kuanza kuhudumu katika vituo vya afya. Wamesisitiza kwamba wataendelea kumshinikiza Waziri Aden Duale kutilia maanani matakwa yao kabla ya wao kuafikia kuchukua hatua nyingine. Baadhi yao walionyesha barua hizo kutoka vyuo vikuu vyao zikithibitisha wametimiza masharti yote ya kitaaluma na wanasubiri tu sherehe ya kufuzu.
All agree that the government has got no bona fide interest with the nursing profession in Kenya. And the reason why we are saying that, first of all, the government cannot waste a lot of money, one, to educate us through campus. That is one thing. Other than us, the people who also went under private what? Sponsorship. And they have spent a lot of money. And the dignity that you could have given us as young students, it is to ensure that we receive and get our license.
The CS said that we have been revoked as a result of being not officially graduated. And with me here, I have evidence to show that I was awarded a degree by my university. If you can zoom. I have underlined the part where I was awarded a degree by the University Senate. The CS said I am not. So I have brought evidence and we have also written a petition.
Tumecamp hapa from last week and we are not going to tire. We are going to be here until the reinstatement. Because even before, graduation has never been a prerequisite for internship. The guideline says, as he said, as long as you are done with your school, you are approved by your Senate, you are eligible for internship. So we are here.